Na hii kwenye zaka ndio nitagusia kidogo, imekuwa mtihani mkubwa sasa hivi. Hata na sisi tunakuwa viongozi ni masulun inda Allah. Waislamu hatuzungumzii kabisa masala ya zaka, ni makosa na tunayo kesi ya kujibu kwa Mungu. Zaka, Muislamu lazima utoe zaka. Yupi? Yule aliyokamilisha sharti. Miongoni mwa sharti ya zaka kukamilisha kiwango. Kiwango ni kama nini? Mtu mwenye kumiliki kwa sasa milioni 1 ambayo mwaka mzima imekaa akaunti hajaigusa, huyo ana lazima kuitolea zaka hiyo. Kwenye akaunti yako kama kuna milioni 1 au kwenye kibubu umeficha, maana wengine haweki hela mabenki wanaficha kwenye vibubu, milioni imekaa inapumua tu, hujaigusa, na maisha yako yanakwenda kama kawaida, unakula, unalala, unafanya mambo mengine, maisha yako mazuri, na ile milioni ipo tu, iko imelala kule. Hii lazima uitolee zaka. Tuli, umenisikia vizuri? Lazima utoe robo ya fungu la 10. Robo ya fungu la 10. Nayo ni bei gani? 25,000. Elfu hela ndogo tu. Yaani mwaka mzima una milioni yako umeitupa ta, uigusi. Tunakwambia ukifika tarehe kama ile ulioanza kuiweka ile ukamilika ile, tupe 25 ya Mungu. Toa 25 hapo. Sasa umeweka milioni 2, bei gani? Milioni 3, milioni 4. Ndani ya milioni 4 tunataka laki yetu. Milioni 10, milioni 10 bei gani? 250,000. Ndani ya milioni 10 lete 250,000. Usipofanya hivyo dhambi unapata. Na ajabu leo mashehe sisi hatuzungumzi hii, nikiwemo na mimi. Sisi tunazungumzia ugomvi wetu mwezi, maulidi, nini kingine? Itima, kingine talakini, kingine ndevu, kanzu, kata huku, buluza. Mambo ya kawaida kabisa, mambo ya msingi aliyotuambia Mungu tupambane nayo hatuna. Tunayo kesi ya kujibu.